Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Mechi ya Yanga dhidi ya Azam iliyopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Yanga akibuka na ushindi wa goli 3-2. Kulikuwa na tetesi nyingi na stori nyingi katika mitandao ya kijamii, lakini pia na matukio mengi yalitokea katika mchezo huo. Kubwa zaidi ni tukio la Feisal na Mudathir kuchelewa kuingia uwanjani kwa maana ya kuashiria kuwa ilikuwa ni imani za kishirikina, lakini pia na Feisal Abdalla Feitoto kuzomewa katika mchezo huo, bila kuisahau hat-trick ya Aziz Ki. Ni mambo ambayo yaliweza kutokea katika mchezo huo mkubwa wa NBC uliochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini tukio lingine la kustaajabisha na tukio ambalo sio la kingwana katika soka letu la Tanzania ni moja kati ya shabiki wa klabu ya Yanga alipovunja kiti jukwaani, kwa maana ya kukitoa kile kiti. Alionekana akikitoa kile kiti na akikishikilia mkononi. Katika picha niliyokuwekea hapo unaona namna shabiki wa Yanga alivyokishikilia kile kiti cha jukwaani. Hiki sio kitendo cha kiungwana katika soka letu la Tanzania, lakini pia ni jambo la aibu kwa klabu, kwa maana klabu itaenda kuadhibiwa kwa faini na mambo mengine kama hayo. Lakini pia katika mechi hiyo kubwa ambayo iliibua hisia nyingi za mashabiki na walio wengi na wale wapenda soka ni kuwa Feisal Salum Feitoto alikuhuzunika sana katika mchezo huo, japo aliperform kwa kiwango cha juu, lakini alihuzunika katika mchezo huo baada ya kuzomewa na mashabiki na kupelekea kutokuwa na furaha katika mchezo huo muhimu wa NBC Premier League. Salia hapa hapa kwa mengi zaidi ya usio michezo, kubwa zaidi ni NBC Premier League na michezo inayofuata, Yanga dhidi ya Singida Big Star. Lakini pia na yale mengi yanayoendelea katika michuano mikubwa inayoendelea barani Afrika kwa maana ya African Football League. Asante na bye bye kwa wakati huu.